Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Tuna vivutio vingi sana vya kitalii, lakini pia ni nchi nzuri, hali ya hewa nzuri, amani ya kutosha. Yani ni nchi ambayo kiukweli tunakaribisha wageni wengi sana nchini kwetu. Sasa Clonic au niseme mbaya wa hizi kazi, mkali wa hizi kazi, anaitwa Zlatan Ibrahimovic. Yeye tunamhost nchini Tanzania as we talking. Mshikaji ambaye ni nyota mkubwa sana wa soka duniani yuko nchini Tanzania na ana have fun. Tusha host wachezaji wengi wengi sana kutoka sehemu mbalimbali duniani. And of course, this time around Ibrahimovic yeye ndo yuko nchini Tanzania kwa ajili ya kuenjoy vivutio vya kitalii, na as we talking yuko mbuga ya Serengeti. Ana enjoy na mwenyewe amepose, ameweka pose lake zuri kabisa kutuonyesha kwamba yuko nchini Tanzania. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa na Jizo Sound pamoja na Silent Ocean. Silent Ocean wao wanatoa mizigo yao kutoka sehemu tano duniani: Dubai, China, Uturuki, India pamoja na Marekani kuleta nchini Tanzania, na wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza, agiza nao, hawa ndo simba wa bahari. Lakini pia niko na Jizo Sound, sound tamu nzuri kutoka nchini Afrika, inatengenezwa na Mwafrika. Isitoshe kusema tu Mwafrika, tuseme Mtanzania. Yes, Mtanzania Jizo Majizo, Francis Majizo ndiye CEO wa Jizo Sound. Tuko naye hapa, anatupa shavu la kutosha. Sasa nilikuwa nakwambia kwamba nyota wa soka duniani Zlatan Ibrahimovic kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akituonyesha kwamba yuko kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ana have fun Ibrahimovic. Nimeona comments za watu wengi sana kwenye hii post ya I am Zlatan Ibrahimovic akionyesha kwamba yuko nchini Tanzania. Sasa kuna vitu vingi sana unaweza ukajiuliza, kumbe tuna host watu kama Ibrahimovic na hata haturingi. Unajua Wabongo tumebarikiwa sana, tuseme hivyo, tumebarikiwa sana. So Ibrahimovic nimeona post yake yuko nchini Tanzania, na nimeona Harmonize na yeye pia hajataka kumwacha hivi hivi, amemkaribisha bana. Nimeona kwenye comment kwenye hii post ya Ibrahimovic nimeona comment ya Harmonize anamwambia karibu kaka. So Ibrahimovic yuko Tanzania. Of course tusha host watu wengi sana, wachezaji mpira, watu wa movie, sijui wanamuziki wengi sana, wakina Will Smith, wakina Jay-Z, Jigga, wote tushawa host, na this time around tuko na Zlatan Ibrahimovic. Yeye aliposti hii picture yake akiwa ameketi kwenye hii ni sehemu ya kuingia sasa Serengeti. Hii imeandikwa karibu Serengeti National Park. And then akaandika Jumanji. And then Harmonize nimeona comment yake akaandika karibu kaka. So yeah, tunamhost Ibrahimovic. Unajua jeuri ya Ibrahimovic hata kwenye ma interview, imani yake na nini. So we are proud of him na akaribie sana Tanzania. Au vipi bana? Unatamani star gani afike nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuenjoy, kama ni vivutio vya kitalii, sijui milimani Zanzibar, sijui tumpelekee wapi wapi wapi, aende wapi wapi wapi. Watamani star gani? Mimi natamani Michael B. Jordan. Natamani nisikie na wewe unatamani star gani afike. Au Aaron Pierre, that's Mufasa. Aaron Pierre, kwa sababu you know Mufasa South Africa, I mean Africa sana. Iringa imeshutiwa kule na nini. So natamani naye afike, ila Michael B. Jordan kwa sababu zangu binafsi. Thank you. Oh yeah, drop your comments. Star gani unatamani afike Tanzania kwa ajili ya kuja kuenjoy vivutio vizuri tulivyo navyo nchini kwetu?